Itambae wewe inakwambia nini yani? Unaposikia Sauti Itambae, acha nisonge hapa. Patie urafiki yangu.
Kwa majina naitwa Salim Bakari na natokea katika maeneo ya Mayani. Kulingana na mradi wetu wa Sauti Itambae, yani kimimi binafsi na kwamba inanifikisha kwa Sauti Itambae ni kwamba ni katika vijana ni kwamba tujitoe katika yani kwenye dawa za malevi, tujiingishe kwenye anasa za kiusanii kiupande wangu.
Upande wako. Na bro hapa Sauti Itambae kiwewe unaona nini?
Sauti Itambae mkubwa, mimi kwanza nimefurahi sana. Yani sisi vijana wengi yani kwenye madawa yani kujileta huku kwenye Sauti Itambae, yani Mungu pia atatusaidia tuache madawa ili tufanye mambo ya biashara, biashara zingine ambazo zitakana kama viongozi wakitudhamini biashara nzuri Sauti Itambae, sisi tutabadilika kiongozi.
Safi sana. Sasa tukija katika swala zima hili la chaje kwa upande wa huku. Unaposikia neno violent extremism, wewe kama msanii yani inakwambia nini?
Violence
Violent extremism.
ina tufafanue kwa Kiswahili.
Asante. Kwa Kiswahili yani unaposikia masuala ya itikadi potofu. Itikadi potofu una nini inakuja kwenye akili yako?
Itikadi potofu ni itikadi potofu ni kama vile kufanya ni katika mambo mabaya kama vile kukaba watu, ndivyo kutumia madawa ya kulevya, ndio itikadi potofu.
Na tumesikia masuala haya ya makundi haramu kama vile Al-Shababu, ISIS. Unaposikia makundi kama hayo nini haja kwenye fikra yako?
Katika kwenye fikra zetu tukisikia makundi kama hayo, fikra vile zinavyokuja lazima zitakuja fikira mbaya. Yani kama vile kutushtua katika roho zetu, maana ndugu zetu wingi wanaweza potea kulingana na watu kama hao mahali shababu.
Na ukiangalia pengine yamekuathiri kwa njia moja au nyingine, sio ni mavamizi yanayofanyika nini katika taifa hili, watu kupelekwa na mbio, pengine umeathirika vyovyote vile?
Sijaathirika katika hapo, lakini wako ndugu zetu ambao wameathirika na mambo kama haya.
So tukiendelea katika mjadala, rafiki yangu, kiwewe na mtazamo wako, unaona masuala haya kama makundi kama haya ya haramu ni kitu fresh?
Sio fresh. Kwa sababu pia sio, nitasema sio fresh na nitasema fresh kwa sababu nikisema vizuri ni sawa, kwa sababu vijana hawana ajira kwanza. Ndio maana mtu ataona ninaamka kuanzia asubuhi mpaka jioni, na labda una kijidemu cha kutegemea, ukijitoto chengine ulikitia mimba, ukikiacha kina mtoto wako, kazi za kufanya utafanyaje?
Du!
Inabidi uamue tu kama nkukaba, nkufanyaje, ili mradi kitu kiingie kwa tumbo. Ndio maana kuna kuwa na ile itikadi kali.
Kwa hivyo watu wanaingia tu kwa sababu videmu au sio?
Kidemu ni kitu chako cha kutegemea kwa sababu wewe mwanadamu na mtoto wa kiume. Huwezi ishi bila mtoto wa kike kwa sababu tuliumbwa kwa sababu hiyo.
Lakini mimi nasikia wa jamaa bana, watu wengi ambao bana wanajifanya mambo wauni bana, huwa hawawezani na mambo ya wanawake ama story.
Sio kweli, ni story tu za kuambiwa hizo.
Na mimi naambiwa jongoa pandi mtungi.
Au rongo zambi, au rongo zambi.
Sema kitu fresh.
Fresh baridi barafu.
Kwa hiyo wazaambia nini wale ambao wanasema bana watu ambao wanachanganya changanya masuala ya uhuni hawawezani?
Wale ambao hawawezani wao wenyewe roho zao ndogo kwanza, haziwezi uuni pili. Alafu wana ile roho ndogo yani ya vipi, nikifanya mimi nitasemwa ama itakuwaje? Lakini yule muuni huwa haogopi na ajali. Na afikiri lile analotaka yeye kwenye akili yake na mawazo yake ndio hilo hilo.
Kwa hiyo wahuni wana watoto kila kona.
Wana watoto kila kona. Maana kuna wengine wanapiga wale wa kolabo, mwisho wa siku ambao wako huyo. Na utaona heri umchukue. Ushaambiwa wako utafanyaje? Itabidi ukubali aishe tu kuliko kukataa ubandikio la lengine. Kama tuna kicha yetu mwingine na wazimu kwa kukataa mimba, hiyo sio vizuri. Sio vizuri. Sasa ni heri ukubali aishe.
Alishikwa na wazimu kwa kukata mimba.
Sasa kama kidemu kitia mimba na kikataa, mamake atasikia raha. Na wazazi wengine wasikii raha, tunataka kuonesha kwa ngoja muoneshe huyu ya kutia uchizi yaletwa na nini?
Kwa hivyo tunafaa tukubali masuala kama haya.
Tofaa tukubali na tuyapinge pia kiupande mwingine.
Na pengine kija kwako bro, kwako wewe, hii haswa chanzo ni nini haswa watu kuingilia makundi kama haya? Naona sababu moja nitupatia bro hapa mambo ya wanawake, kama una watu wanakutegemea watafuta maneno, au sio? Ikiwewe ni sababu zingine gani zifanya vijana wanaingilia masuala haya,
Kimimi nitazungumzia mwanzo kwa kabla sijaongea, jina langu la usanii naitwa Bob Omi, na la mtaani wananijua kama Sharobaro ama Profesa.
au sio?
Mimi ni mkazi wa Misufini na mimi pia ni mshirika, ni members wa grupu ya Yaden Eastern Africa. Maana tumetoka mbali kutoka High the Change mpaka saa hii, na mpaka saa hii yani tunafika mikakati ambapo tunavuka hatua kidogo, hata kama tumepata changamoto nyingi kwa mtaa.
Kabla uendelee, umesema wewe ni mshikadau, umekuwa kwa I the Change mpaka sasa hivi bado wewe ni umetulia kisawasawa, au sio? Umetuambia wewe ni msanii. Kabla uendelee kutupatia sababu zingine vijana kuingia masuala haya, tupe freestyle tusikie uzito.
Amna noma. Inakuwaje jamaa? Tuko sawa? Sauti tambaye ama sauti sitambae? Sauti tambaye ama sauti sitambae? Sauti tambaye ama sauti sitambae? Tusikae maskani tukaduaa vijana, chapa kazi, changamka, acha ubongo nyanya, acha kufanya mambo mambo kama wasichana. Piga kazi baba, acha kushika shepe, kuna kazi za kufanya. Watu wanaumia, watu wanalia, watu wana shida sana. We uoni, haufikiri cha maana, kuna familia inakuangalia, au sio bwana? Naitwa Bob Omi hapa. Ndio mimi.
Big up jamaa, tupige ni shafu. Yuko fit au sio? Tutakubali yuko fresh ama yuko fresh? Sauti tambaye sitambaye? Sauti tambaye sitambaye? Au sio? Sasa tupe sababu zingine. Huyu bwana amegusia swala zima kwamba wanawake kutegemea nini, au sio, mahitaji pale nyumbani. Jamaa bidi hawana budi, vitu na kaba, wengine pia wanaingia katika makundi ya shababu wakujua kwamba kuna pesa, kuna hela. Sababu gani nyingine ukiona kama msanii?
Kama mimi msanii natoka kama pale nyumbani, kuna changamoto za pale nyumbani pia sometimes zachangia wazazi kimifuko, fedha hawana. Shapata kama mtu pia skuli, mzazi ameshindwa, amefika form 3 ameacha skuli mtoto kwa sababu ya fees. Yule mtoto sasa kukaa idle pia, alafu company magrupu yanachangia na vitu vingi. Cause hana kitu cha kufanya, yuko idle. Sasa kika kwa group ushavuta bangi, ushavuta nini, tushapeleka magospam, ile kushakizana tuna pesa jamaa. Tufanye nini? Ah, basi tuingieni mtaani. Ile kuingia mtaani basi ndio hivyo, haya basi kuchukua masimu mpaka lini? Lakini sasa tukiwa na mwelekeo kama hivi, tukiwa tushikiliana vijana kama hivi, tunabadilishana the change, tunapeana mawazo, lazima ndugu zetu watabadilika. Ndio maana mpaka sisi tulibadilika, mpaka sasa hii tumeita ndugu zetu wengine pia nao wabadilike kule mitaani, tuzidi kubadilika yani.
Na pengine nikiuliza, kwani kuna makosa gani ikiwa waramba simu, ushaona kujikimu kimaisha, wife wangoja nyumbani na mtoto ana hela, au sio? Wachukua kwa sababu uende ukakimu maisha, kuna shida yote kwani?
Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja, hakuna mkamilifu binadamu wasema siku zote. Na ukifanya jambo, waweza fanya jambo, lakini ile jambo ulikuwa uko nalo tayari kulifanya, lakini ulifanya kwa lengo fulani, kwa shida. Ushanipata bro? Kama sasa hivi ninavyokuambia mimi ninakuja, sijakunywa hata chai, lakini ninafika hapa. Na kwa heshima ya kaka Idi na kwa hilo group na kwa wale waheshimiwa kule juu, naona afadhali nije, maana muhimu pia nikipata mawili matatu tutasongeza mbele na tutajaribu kusaidiana, lakini sio ati watu wala dawa kupenda kwao ama wengine wala dawa kwa starehe ama kwa sababu mtu ana bibi. Hapana. Kuna changamoto mtaani zinapitia, hata mavyamani humu mtaani kuna kazi zatokea watu hawatupewi. Washangaa wewe uko mtaani kwako, lakini kazi hupewi, kazi ya kwa mtu mwingine. Imagine mimi mwenyewe kazi ya mtaani nilikosa kwetu hapa, nikaenda pata wapi? Changamwe. Mimi naishi Changamwe. Sasa ukiangalia bro, hapo kuna usalama. Lazima vijana tupate shida, lazima vijana tuwe na hasira, tufuge hasira ile ya kwamba hatuna kitu na hakuna kazi. Kazi zikitokea kama hizi pia hatupewi. How comes? Twalia na wakubwa zetu pia huku chini watupendelea sana, alafu wazazi wetu pia wengine hawana uwezo kifedha. Ushampata mtu anaongea na mtoto wake mpaka ule mtoto naye pia anchoka, ni ile mimi mwenyewe nikiamka sijakunywa hata chai, ndio mwanzo yani wanatupigisha kelele, wacha mimi nikaishi juu juu.
Maana kuna wengine waishi juu juu, mtu halali kwao, ushaona, na sio maisha mazuri. Lakini sasa tukijaribu yani kukutana kama hivi, kupeana mawazo, kuelimishana bana, kuna mradi tutaka tufungue bana, mradi fulani tufungue bana, mradi utatusaidia kitu fulani sisi vijana.
Safi. Je, unaona pengine jukumu la serikali na washikadau wengine wakiwemo mashirika wanaweza fanya nini haswa kuhakikisha kwamba wanasaidia watu wajua kugeuka ni rahisi, naelewa, lakini kujizuia pale katika hali ya kwamba wewe umegeuka umeacha ndio inakuwa changamoto. Kwa hivyo hao washikadau tumeona wengi huwa wanarudi tena baadaye wanarudi kwa sababu mambo hali imeshindikana bana, au sio? Kwa hivyo washikadau, tukianza na mashirika, wewe unaona wanaweza fanya nini?
Tuongee na mashikadau bwana, ni wabebe wale vijana ambao wako chini kwanza, ili wasiingie humu street na kuharibu haribu. Maana wingi tumeharibika sababu ya kuwa hakuna ajira, alafu hatuelewi yani kile kicha, yani wana msongamano, naona bado siku za ganda, ushaona. Sasa kiboko, yani wale ambao wako juu kidogo watuangalie sisi ambao tuko chini, wale washikadau watutoe humu mtaani kidogo, watupe ajira, ndio angalau tutaweza kujiepusha na mambo haya ya mambo ya kabakaba na nini, mara ushapora jingundo sio lako, ushaona. Sasa wale walio juu bana kidogo watu angalie, ndio kidogo tuweza jiepusha na.
Na au sio?
Najulikana jina la mtani kama China.
China msanii, au sio?
China msanii.
Tupe freestyle.
Nilikuwa ndani ya ghetto na seti mipango ya kesho, mara ring ring kucheki alikuwa mwana story ilikuwa hivi na nukuu mchapo. Mwanangu sio siri nazari la metali. Kuna biti mtapeli anadai amekukubali. Anasema nyimbo zako najua panga mistari tajiri na nini na una hata mali. Yeah.
Peshavu. Tajiri nauna nini? Nakubali. Sasa unajua hapa kuna swala zima. County government wakishirikiana na washikadau wengine baada ya lile vamizi la pale Masjid Musa pale. Polisi walipoingia ndani nini kuleta rabsha, viongozi walikaa kaona hii noma, au sio? Baadaye wakaanza mchakato mzima wa kutengeza daftari ambalo linaitwa Mombasa County Action Plan on Prevention and Countering Violent Extremism. Yaani ni action plan. Pengine umekusikia kuhusiana na jambo hili.
Mimi yani bado sijasikia, lakini kuhusu Masjidi Musa kuvamiwa na afisa nishasikia. Kweli.
Ulichukuliaje hilo jambo?
Hilo jambo sio jambo zuri na haipendezi kabisa. Kawaida kama unavyoona mwenyewe unajua. Ule nyumba kama ya Mwenyezi Mungu, ile msikiti na kanisa zote mbili. Na kuna mambo ambao wale watu wenyewe walifanya makosa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ni
Ungepewa nafasi wewe kwa advice, pengine wangefanya nini tofauti?
yani mimi ningepewa advice, elewa, na mtu akanisikiza hii advice yangu kimimi, mimi ningedai pale, yani wangeenda kiutaratibu. Na unajua siku zote hakuna kufika bila kwe. Siku zote yani ungeenda kitaratibu tu, mazungumzo, na siku zote mazungumzo maelewano kitaratibu. Wasingeenda watu mtiti pale, wangechukuana hata kama watu watano, hata ikizidi sana hata 10 pia tosha. Na idhani kila msikiti kuna kamati kama sikosei. Wakaita kamati ya pale Masjid Musa kidogo, wakaongea matatizo yao yote, wakaelewana, wakajua shida nini na matatizo nini. Wakaelewana vizuri na wakaangalia nini watafanya baada. Lakini sio kuchukua hatua ile ya vi. Unajua ukichukua hatua vile utaua wale waliomo na wale wasiwe, wote watachanganyikana.
Lakini watu walisameheana, sio?
Walisameana.
Sasa kuna huu mchakato mzima kuja kwa kakaangu hapa. Pengine ujitambulishe jina lako alafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Muhammad Bakari, ni mkazi wa hapa Maweni.
Sasa kulingana nilivyozungumza kuhusu swala zima la action plan on preventing and countering violent extremism, pengine tukisonga hivi, pengine umewahi kusikia kuhusu daftari hili?
Bado.
Bado? No. Nani ashawahi kusikia kuhusu daftari hili? Huu mpangilio wa miaka 5 ilitengenezwa mwaka 2017. Ikafanywa launching kubwa sana, ambaye ni mpangilio yani kwamba hivi ndio njia tutakavyo kushirikiana kama washikadau, akiwamo serikali kuu, serikali ya gatuzi, mashirika sio ya kiserikali, pamoja na washikadau kama vile wawekezaji, private sector, kuungana pamoja kuhakikisha kwamba swala hili la itikadi kali la violent extremism, hii ndio njia mpangilio wa miaka 5 tutaweza kutumia kuhakikisha kwamba tunapambana na masuala haya. Ndio initiative kama vile Sauti Itambae, wanajua pale wana mahali pao ambao wanashikilia katika mchakato mzima kuweza kusukumia. Daftari leo ulisikia kabisa?
Sijawahi kusikia kabisa.
Oh, na pengine ningependa tupate kulielewa kiasi.
Mimi ningependa nielewe kiasi.
Nani mwingine ana swala pengine kuhusiana na daftari hili? Alijafia kabisa.
Halijafika wote wajua.
Do, noma. Sasa pengine kupeana kwa mwelekeo kidogo. Unajua katika swala zima la kuendelesha shughuli za kuweza kufanya swala hili lilikuwa linatatiza watu, watu wajue waanze na wapi na majukumu ya kila mtu ni gani. Kwa hivyo kuna kituo kitaifa kinaitwa National Counter-Terrorism Center, NCTC. Ni kituo ambacho kimepewa idhini na serikali kuangazia na kuongoza swala zima na mazungumzo kuhusiana na swala la kupambana na masuala ya makundi kama Al-Shabaab. Unaelewa? Kwa hivyo ilipotengenezwa ile, ilitengenezwa ikiwa na pillars 9. Pillars ni nguzo ambazo watu wanaweza kutumia kuhakikisha kwamba wanapambana na masuala haya. Kwa hivyo katika gatuzi ya Mombasa, tulipoanza mazungumzo hayo baada ya Masjid Musa raid, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akashirikiana na mashirika ya serikali pamoja na viongozi wa private sector. Ndugu yangu na maswala sio? Njoo, njoo, njoo. Roho inakuuma sio? Toa kauli yako.
Bwana, cha kwanza bwana, mimi roko niuma brother. Kwanza walivyomuua yule ustazi wetu barabarani, huko hamna gari, huko hamna gari. Umeshaelewa? Walimpiga marisasi sana. Wakaingia misikitini na viatu vyao wamejibuti kwa nyumba ya Mungu, inaingia na mabuti misikitini. Ndio maana ukaona vijana wengi wa Kisauni wakaenda jiunga kwa vikundi huko. Umeshaelewa? Mkeketoni ile, Mkeketoni ile.
Totoni ya.
Ile ilivamiwa, ilisoma Qur'ani kubwa sana nani, walilala na makafiri kule ndani. Waliuliwa sana pale Mkeketoni pale. Usione eti vijana wana hasira gani vijana? Vijana wana hasira yani kuingia msikitini, yani kupiga watu, kupiga wazee wasiojiweza. Hii serikali yetu tunahusia Mwegai. Sisi kama vijana Misufini tunaongea, ama vijana wa Mombasa, rais aangalie na serikali yake. Hivyo wanavyofanya sivyo kabisa. Umeshaelewa?
Sasa wewe kama mshikadau unaweza kuwapa wasia gani wale vijana bado wana hasira, ndio pengine wanafikiria wanataka kwenda pia wao wakajiunga kwa wale makundi pia wachukue mabomu waje walipue? Kama wewe unaweza kuwapa wasia gani?
Mimi usia wangu naomba wale vijana wakae chini, waseme na nafsi yao, wamwombe Mungu awarudishe nyuma, asende mbele huko zaidi, wakija huko watauliwa. Ushaelewa? Warudi kwa Mungu waswali, ili mambo mengine yote, ili kama serikali itaamua itufungulie kikundi vijana ili tufanye biashara, tutulie brother. Lakini sisi brother ni kwa hivyo brother, ni hatuna kitu brother, usione hivi ama brother ndio Biblia imetuita mablad yao.
Au sio?
Ngoja kusikiliza mwito wa watu wazima.
Au sio?
Lakini changu ni hicho brother. Serikali haijafanya fresh kuingia masjidi pale na majiatu yao kupiga watu wazima wasiojiweza, mtu nkiwete kile mtu ala magongo. Imagine. Kweli hii ni serikali yenye uhuru ama ni kuogopeshana brother? Sina mengi brother. Mimi ni hayo tu, serikali ijiweke safe.
Kabla uende katika swala zima hili ya Sauti Itambae, pengine unafikiria wewe unaweza tumia sanaa vipi kuhakikisha kwamba message kama hiyo, ujumbe huu unafika? Unajua kwamba sanaa inapitisha ujumbe kwa njia rahisi, hata kama unataka kusikiza mazungumzo, lakini ukishapiga katika mziki unasikiza. Wewe unaona utafanya vipi kuhakikisha kwamba message kama hii inaweza kufika, kwa sababu wengi wana uchungu mpaka wa leo, wengine hawawezi kuzungumza, au sio?
Mimi sanaa ya kuhusu mimi sanaa kuhusu yani vitu vidogo sana kwangu mimi kwa hichi kichwa changu. Mambo sanaa vitu vya kawaida tu, naweza nikatoa mchano kuhusu Itambae Sauti. Au sio bwana?
Tupe mchano, tupe mchano.
Nasema kila siku sauti itambae, serikali imezidi kila siku kuingia msikitini kupiga watu magongo.
Yeah. Yeah.
Sisi Waislamu tunasikia uchungu, hatuwezi kubali kila siku serikali itunyanyase mitaani.
Yeah.
Kila siku wanatupiga mabakora, wanatuambia eti barakoa, kama una barakoa unawekwa ndani unatoa 20,000. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Yeah, nakupia kweli kila siku mimi ndiyo Rama, niko Misufini, au sio bwana? Asionitaka kila siku atanipenda zaidi, au sio?
Hala.
Huyu bwana aleta swala, ngoja kwanza. Huyu bwana aleta swala lingine hapa la barakoa. Akatoa mistari hapa namsikia mimi. Unashikwa unapigwa bangili kwa sababu una barakoa.
Kweli.
Vipi imekupata hii?
Ah, baba niliona mtu alishikwa alitoa 20,000. Live nikimuona hivi na serikali alitoa 20,000.
No.
Sasa barakoa ni 50.
Barakoa yenyewe ni 50. Lakini unapigishwa ngapi?
20,000 za kinyamani baba. Sisi maskini kama hivi tuna hela ziko wapi sisi? Watatufunga jela bure, tutakaa jela, familia zetu watalia, sikufichi.
Lakini barakoa si unayo? Mbona hujaivaa?
Sawa na brother, lakini nasikia uchungu ule juzi mbona aloshikwa akatoa 20,000 pale polisi hivi namuona.
Hebu ivae barakoa kwanza.
Naivaa hii hapa ya kijivujivu.
Au sio? Mbona ukivaa unazungumza barakoa, au sio?
Umeona bwana, magari mambo kama hayo si bwana ni kiongozi, hatuyataki.
Au sio?
Sitakani sauti sauti sauti.
Itambae. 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 Au sio?
Sasa kiongozi nayo kiongozi wangu tu.
Au sio? Hamna noma. Wewe ulikuwa unataka kusema na kuja hapo usikia barakoa, ukaja mbio faster.
Mimi nafurahi kulingana na ndugu zetu kwa sababu siku yao ya kwanza, lakini venye wanifurahisha mimi mwenyewe naona raha, ni mpaka kakaidi yeye mwenyewe pia hata ana usemi antulia.
Au sio?
Na madamu mwenyewe uwaona venye wako active na kazi zipo, sio kwamba watu hawataki makazi mtaani.
Au sio?
Ni sauti itambaye, watusikie kilio chetu, walioko kule mbele mbele wajue kama sio vijana pia sisi twaumia huko, wanatugandamia.
Au sio? Au sio? Sasa huu mpangilio, unajua kwa sababu umekuwa kwa masuala ya lugha ya kuja, ya lugha iliyokuja na meli. Nitajaribu tu kufafanua kwa ufupi. Ni mpangilio unaona kama vile watu wanataka kufanya masuala ya maendeleo kitu fulani. Kila mwaka katika gatuzi, katika county government baada kuja ugatuzi kulikuja jambo linaloitwa kutengeneza County Integrated Development Plan ambaye ni mpangilio wa miaka 5. Zimetoka kutokana na ile mpangilio wa kitaifa ambao umetengenezwa na National Counter-Terrorism Center, ni taasisi ambayo imepewa nguvu kuangalia masuala haya itikadi kali. Umeelewa? Kwa hivyo pila 9 ziko kule Mombasa. Hapa ikaja kwa sababu iko special, kwa sababu kwamba katika sehemu yote Mombasa kuna masuala mengine ambayo yanaathiri zaidi, ambayo nyinyi mmeyataja hapa. Mojawapo ni gani ambaye tuathiri sana kuingia katika masuala haya? Umelitaja. Ile mimi mlipiga mbiu sana kwamba sijui nini bana ya fancy bana, hakuna njia nyingine.
Madawa ndio yafanya.
Ni madawa. Majuku. Asante. Ukosefu wa hela. So Mombasa hapa tukaongeza pila inaitwa economic pillar. Kwamba lazima ili swali liangaliwe, iwe ni nguzo yake ya kivyake masuala ya hela. Vijana sasa hivi ukiambiwa wataka amani, yamaanisha amani ni nini? Pesa mfukoni na chakula kwenye meza. Lakini ukija na mambo yako mingi mingi, tuzungumze tuache bro, kama tumbo la kwangura, kama mfuko huna hela, amani haja vipi? Unaelewa? Kwa hivyo na hili daftari vile ni muhimu, mpangilio wa Mombasa sasa ukaweka kwamba pila nzima ya masuala ya economic, masuala ya hela. Vijana wawe na hela. Kwa vijana akiwa na hela, atakaambia tunda sababu nani atakwenda?
Hakuna mtu atakwenda.
Au sio? Maana ukitaka goksi lako utakutulia baharini, ukitaka pamba atakusumbua nani? Utaka mtoto mzuri mzuri, eh?
Wapata. Ukitaka kitu kizuri kwenda kuchukua.
Au sio? Eh?
Ukitaka mtoto wapata, huwezi bia mtu.
Uibie nani? Mwanzo wewe utaongezea wala atakuiba bana. Bro, tulia. Chukua hii bana, tulia, una nini? Au sio? Tulia, au sio?
Kama kijana wetu ule wa kule juu alisingiziwa ameiba na akafuatwa hapo hapo akaenda koli on the spot, kila mtu akiona, na sio yeye peke yake, watu vijana kibao waliwa. Tunkaa kama hivi, mtu akafuatwa hapa hapa akauliwa, sisi tukakimbia, si wengine. Serikali ya kwetu ni hivyo sasa hivi. Hakuna kitu kingine ambacho tutafanya. Uwizi tufanya kweli, lakini baada ya uwizi tukimaliza twaja tu kufa. Hatuna kitu kweli, lakini tukishafanya tujatulia.
Kwa hivyo unaona kwamba tukiharibu kule nje, tukisukuma na jamaa akiingia akijiunga Alshababu, anaumia nani?
Mama na yeye mwenyewe, mzazi na yeye mwenyewe.
Na mama yaumia vipi?
Mama polisi akija pale, kitu cha kwanza mama sonono atapigwa kwanza, mama ataulizwa kwanza, asipojibu atapigwa, kitu cha kwanza. Kitu cha pili atamchukua ataenda naye mpaka wewe upatikane. Unajua atampeleka wapi yule mzazi? Watakwenda muumize labda, atakwenda kamfanyie nini, wewe ndo akamuoje, afu ndo amlete nyumba, wewe mwenyewe hujapatikana. Ukishakuja patikana mwenyewe ndani, labda unlala ujisahau. Ukija pale hakuna kuulizwa, tukashika kuulizwa wenzako wako wapi. Mpale pale marisasi, wachukua mzigo pele. Mama Mama shomia, wewe mwenyewe pia umeumia.
Kwa jamaa wapo nafasi ya kujieleza.
Mama amekosa yote sasa. Yaani hakuna kitu ambacho watu wafanya katika wauni, hakuna kitu ambacho waangaliwa. Kuangaliwa kwa nkuuliwa tu katika maisha saa hii.
Licha ya kuuliwa, njia gani nyingine mama anaumia pale ghetto?
Njia nyingine mama anaumia kwa nini? Wao kuja kwao hawaji na ustaarabu, waja na nguvu zao, na wakija na nguvu zao, mama asipoelewa kuna kuvunjwa milango, kuvunja milango, kukata kata miji matresi, na watu wenyewe wanzinua kwa shida. Yani wanaharibu haribu mpaka hata wakiondoka hapo wankuachia tabu tupu, yani hapo ya kuwa ununue tena vitu utengenezane na milango, na alikuwa mlango wako labda unauweka vizuri, lakini watakuvunjia. Na pia hata wakiona kuna mali, kuna kitu kizuri pia kitapotea hapo hapo. Kama mama anaweka vijimikufu vyake vitakwenda, maana watachakura chakura kila pahali. Wengine usingiziwa sijui kuna bunduki na hakuna bunduki wala nini, mambo yao tu.
Akatafutwa mwezi mzima mtaani.
Yani nkuungaunganisha kwao, tunaliona mabunduki wako huko wamwache wawajua wao wenyewe, lakini sasa wafata sisi ambao watatu na tia zozote.
Kuongezea, naona bros kwa kuongezea njia nyingine ambayo anaathirika.
Bana, hicho kitu ambacho mimi mwenyewe kishanikumba na kitu ambacho nishakiona na kushuhudia, kitu ambacho kilitokea kwetu. Walikuja wakavunja milango wakaingia, tena walivyokuwa shenzi wakanya hapo hapo mlangoni, wakanya bonge la javi, sijui walifanya kusudi wala nini. Wakachukua simu wakakata magodoro yote, wakachukua nguo wakazitia moto, alafu wakasema tutarudi na tafuteni kuni za matanga kabisa. Sasa tunashangaa serikali bado tusaidie, hiyo ndo atukanyagia.
Na katika hali hiyo wewe wafikiria wahisi vipi?
Kufika leo kwamba sasa mwenyewe binafsi lazima nasikia uchungu, na familia yangu lazima nasikia uchungu, na ndugu zangu lazima wasikie kitu kama hicho, wenyewe lazima watasikia uchungu. Kwa nini ndugu zetu wafanya kitu kile ambao hataki muhusu? Ushaona? Sasa kwa tuomba serikali tuangalie kama si vijana tupate haki zetu.
Kuwapa wasia hawa sasa, ile njia wanaotumia nguvu kuja kuingia kuvunja, kimtazamo wako wewe unaona wangefanya vipi?
Yaani mimi kitazamo wangu, yani mimi ningeona ni kwamba yani kabla aje kwamba ni kwamba kuvunja mlango lazima aze yani kuchunguza kwanza. Je, huyu mtu mwenyewe ambaye tunampata yuko hapa ama tuaenda tu kujifanya mambo kichwani mwa? Maana yani wote waliokuja kwamba hizi pata ule mtu ambaye kwamba mhalifu pale ndani, na kila anachukua mtu ambaye hata husiki, innocent. Ushaona? Sasa utumia mwenyewe kama mimi nilikuja shiko na isho ambayo tena nihusu. Ushaona? Sasa tutumia sana kwa tuomba serikali tuangalie kama vijana.
Ndio bado vile vile wafanye vipi kutoka kuja kutumia nguvu, wafanye vipi?
Kufanya kabla hawajafika, kabla wamepata ile tukio, kuna mtu ana bunduki, kufanya sisi tutataka wakija kama nyumbani kama vile na we na warrant ile.
Searching warrant.
Waje wamuoneshe mama, waje na mzee, waje na chifu na mzee wa mtaa, waje wamuoneshe ndio aanze kupiga petition yao. Pale sisi wenyewe pia tutakuwa razi. Na akiwa kama mtu hayuko, wawe wachukua wajua mtu hayuko, ondoke, wamwache mama yetu pale pale mtaani, wasivunje milango yetu wala situumize sisi wenyewe. Maana itaweza kaja mtu hayuko, kuna ndugu yake wampiga, wamchukua. Hapo alikuja wakampata dadangu analala. Wakampiga, wakamchukua pia la mama pia kwa atakaende naye. Pole baba alikuwa hai, wakakatazwa, wakaenda na dada yangu. Wakaenda wakamweka huko na wakamtoa. Sisi tunataka hii serikali sasa ituangalie pia sisi vijana, hata kama tutatumia nini, tuwasikie wafanya tufanya nini, watuangalie. Wakisikia kitu fulani mtu amfanya, wapeleleze wenyewe kwanza. Wajiulize paka watu wa mtaani, vipi huyu ni hivi na hivi ama vipi? Si wanao masaidi, watume wale masaidi wao, watumie wale masaidi wao. Sio kuja tu kuua mtu tu direct.
Au sio?
Si tuwaomba kabla asikie hicho kitu hicho, wafuatilizia wenyewe kwanza.
Kwa hiyo inauma
Wajiulize paka watu wa mtaani, wataambiwa. Hakuna mtu ambaye ataka mhalifu awe mtaani waharibu.
kweli,
Maana yule mhalifu akiharibu, mimi ndo tomia, mimi ambaye siharibu.
au sio? Uharibu.
Kitu ambacho tunataka ni hicho sisi.
Kwa hiyo fagio la chuma laangukia waliokuwamo na wasiokuwamo.
Alikuwemo, alafu gua visiki vyote.
So tukirudi pale, mama anapoathirika, mama anaumia, au sio? Mama anaumia, mama anaumia, mama anaumia, mama anaumia, au sio?
Mama ataumia sana, sana, sana.
Eh? Sasa katika pila hii ya Mombasa County kuna pila nzima ya masuala ya kina mama. Vipi kina mama wanaweza pata kipaumbele katika masuala ya kuhamasisha na kuhamasishana? Sababu mtu akishakuuliwa mwana mtoto wake, akishachukuliwa onekani pale alipo. Mama, kwa sababu uchungu wa mwana hujua nani? Mama atalia kila siku. Japokuwa anatoka nje aonesha yuko sawa, lakini akiwa peke yake ndani ya nyumba, godoro analijaza maji, anatoka machozi kila saa. Kwa hiyo inaonekana kwamba tukitaka kusuluhisha haya maswala, na kawaida mama ndio karibu na kijana, mama ndio karibu na mtoto. Maana pale mtu akishaharibu pale nje, akishikwa na umwere, apata mama atachukua leso zake Atachukua dhahabu aende akafanye nini?
Atakwenda Akauze ili mradi utoke.
Kwa hivyo ana jambo, ni kiungo muhimu sana katika masuala ya kumaliza haya maswala. Iwapo tu atapewa uwezo na aletwe karibu mbele, aweze kujieleza. Bana, mimi nashindwa kukimu mtoto wangu kwa sababu nashindwa kuweka chakula kila siku. Unaona? Kwa hivyo mnisaidie nikiwa na uwezo wa kuweza kuweka chakula pale nyumbani, mwanangu anatoka. Au sio? Sasa katika tulikuwa tuongea kuhusu mwongozo ule wa action plan, mwongozo wa miaka 5 wa kuweza kupambana na masuala ya itikadi potofu, masuala ya vijana kujiunga na makundi ambayo yanaleta maafa, wasijiunge na makundi mengine.
Hii ni sanaa na culture. Hii itatusaidia kulingana na nini? Sisi vijana wenyewe tushaamua kujitoa katika vile vitengo ambavyo watu walikuwa wakitufikiria navyo, labda tukishika mazuna, sijui labda tukishika nini. Sasa tumeamua ile kama vijana wenyewe kutafutana, kuketi chini, tuanze kupiga miziki, programu zetu, mambo na mabiashara, kama watu wazima watatusaidia ili tushikane nao, tuungane nao mikono, tuweze yani kuwaeleza, na kama watatusikia kilio chetu waweze kutusikia vijana vile ambavyo tunavyohitaji ili tupate kusonga mbele. Kama ni mambo na kuhusu mambo na mabiashara, kuna wenzangu kibao hapa nakuwa na mabiashara, lakini mwanzo hawana macapital. Mtu atapiga leo biashara yake, siku ya kwanza, siku ya pili, tumbo yeye, nani yeye, mwisho ile capital inakuwa maana
Ino capital tunasema ni pila gani?
ila gani? Maana sikukuwepo
Hii capital tulikuwa tunasema mpila gani? Masuala ya hela nini na nini, tulikuwa tunasema mpila gani? Njoo hapa bro, njoo. Tunasema ni pila gani mambo ya capital kutokuwa na hela nini na nini?
Economic.
Economic pillar, au sio? So lazima masuala ya hela yani. Kumbe watu wanashika humu, au sio? Tumegusia sasa hili swala la arts, hii Sauti Itambae, ambapo moja wapo pale tuongea swala la economic, masuala ya hela, au sio? Tukaongea masuala mengine pale, masuala ya arts and culture, au sio? Inachangia vipi? Nyinyi kama Sauti Itambae sasa, ama sivyo? Mnaona kwamba je, nyinyi mna mchango mnapeana katika ile pile ya arts and culture ama musiki?
Okay, mi naweza sema tuna mchango mkubwa kulingana na situations za kijamii, kwa sababu ni mojawapo ya changamoto ya kuchanganua vijana wafunguke kiakili. Unaona? Na katika mambo na maisha kuna vitu fulani ambavyo vinatufanya pia sisi vijana tujaribu kufocus, sio kukaa tu.
Au sio? Sasa unaona pengine katika wale washikadau ambao wanaongoza mchakato mzima wa ile action plan ya Mombasa, mnaona pengine yale mafunzo kuhusiana na daftari lile, je, imewafikia huku mashinani?
Huku labda katika kutufikia yametufikia kiasi, lakini sio kwa sana vile, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vingi vyajificha, kwa sababu sisi wenyewe hatuja kuwa na mfumo wa kujifungua. Ndio maana vitu vingi sana vinajificha, vitufikii kwa sana.
Kwa hivyo ungeweza kuambia nini washikadau ambao wanasukuma mchakato mzima wa ile masuala ya mpangilio, yaani kama Sauti Itambae mashinani, vijana huku mashinani kuna mwongozo mkubwa, hususan ile pila nyingine ya women, unaona kwamba kina mama wanahusika pakubwa. Je, mna mawazo gani unaweza kuwapatia wale washikadau kuhusiana na daftari hili la miaka 5?
Okay, mi naweza waambia hawa washikadau katika jamii zetu na katika maendeleo yetu watuangalie sana, kwa sababu maendeleo labda tutakaokuwa tunayapata ni kidogo, na yale muhimu ambayo tunatakana tuyapate hatuyapati. Inabidi sasa inakuwa changamoto kwetu, tunajaribu kutafutana na mambo na umoja wa kuleta issues ziwe pamoja ili tuepukane na mambo mabaya mabaya. Sasa kiao tunataka msaada kwao, tunawaomba watupe msaada mkubwa wa kiupande na ajira na kiupande na kutufungua kimambo mengine ya katika mambo na situations za kimaisha.
Kama wasanii pale mlipo sasa hivi, unaona ni nini haswa mngependa kupata msaada kama aina kitu gani, mambo gani, ili kuhakikisha kwamba sauti itatambaa kweli kweli?
Okay, kuhusu mambo na msaada ni vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavihitaji. Siwezi sema ni kimoja ama viwili.
Tupatie mfano.
Sawa, labda nitasema kimifano kuna issues na kama sisi vijana. Sisi vijana tunatakana tuangaliwe katika talent zetu. Unaona? Hizi talent zetu sisi wengi tuna talent lakini hatuna tuseme wadhamini ama hatuna washikadau wa kutusongeza mbele. Lakini sasa inatakana watu kama hao watuangalie sana sisi vijana, kwa sababu wengi vijana ambao tuko sahihi Karibia 90% wote wana talent. Unaona, kuna wachezaji boli, unaona, kuna hao wasanii, kuna wengine ni matrainer wa makarate, unaona. Sasa ni wengi wana shughuli, lakini vile sasa watu wanakuwa na ule unyonge wa kuwa hakuna support, inabidi ile shughuli inaishia tu humu mitaani.
Au sio? Na wewe ni msanii?
Mimi ni msanii.
Msanii wa,
Mimi ni msanii na pia ni producer.
au sio? Atupe freestyle, au sio? Sauti Itambae. Atupe freestyle yo.
Naweza semaje kwa ndugu zangu na wadogo zangu, wakubwa zangu, hii ni issue ambayo inatufaa sote tujitolee, na kuleta mradi kama uno ni mradi ambao unatuhusu sisi vijana. Kutuambia kuwa Sauti Itambae ni kufunguka kwa mambo mengi ya sisi tujulikane na tujijue, tujikubali na ile hali yetu na mambo mengine ambayo yanatuhusu sisi.
Bado freestyle hujapiga, au sio?
Freestyle utaipata.
Tuambie maneno yako freestyle. Twende kazi freestyle bana.
Sauti itambae, sauti itambae, sauti itambae, leo kesho na milele. Sauti itambae, sauti itambae, sauti itambae, leo kesho na milele. Usiku umefika, kila mtu anashangaa, deli twafikiria kitu gani kufanya, moyo nakataa ila bado twapata tabu sisi. Ukweli umefika kwenye shida na kara, tunatafuta mambo mengine ni balaa. Leo twatamani, kesho twashinda na njaa. Wai sisi? Ukweli ni muhimu, wangu watufamie, waje wengi wengi, waje watuganyie. Leo kesho kutwa tutapata vingine, ili mradi sote tushonge mbele.
Yo.
Sauti itambae, sauti itambae, sauti itambae, leo kesho na milele.
Paka.
Sauti itambae, sauti itambae, sauti itambae, leo kesho na milele.
Oh, shavu shavu jamaa, au sio?
Sana tu, sana tu.
Producer sasa wewe. Sasa taka tuweze kupeana wasia, au sio? Tumesema zile pila ziko 11. Kuna pila nyingine yaangalia masuala ya religious. Vipi viongozi wa kidini, taasisi za kidini za kusaidia kuzuia masuala haya, au sio? Kuna masuala mengine, masuala ya legal and aid, masuala vipi vyombo vya judiciary, naelewa sehemu ya kutafuta haki katika koti, ni vipi wa magistrate, majudges wanasaidia kuzuia pengine watu kiwa wamepelekwa kule na kesi za urongo, vipi wanaweza kusaidia kuhakikisha kwamba haki inapatikana, ama sivyo? Kwa hivyo kuna pila ziko 11 ambao kwa leo hatuwezi kuzijadili zote, tumechagua zile kidogo ambazo zinatuhusu. Kwanza mama zetu wanaumia pakubwa, tumesema, si ndio? Pili, masuala ya economic, hela hamna. Kama hakuna hela mfukoni, hakuna chakula kwenye meza, amani hamna, au sio?
Amani hamna. Kweli.
Amani hamna, tutajilazimisha tu kwamba amani ipo, tulie tulie, lakini amani hamna, au sio?
Hamna. Ndio.
Na tatu tukaangalia kwa masuala ya arts and culture. Sasa nataka tupeane wasia, maana tukifunga funga, au sio? Kupeana wasia kwa vijana wengine ambao bado wako pale na wanaamua kwamba wao wameamua ni uhuni tu, hata kwenda kwenye vikao kuja kubadilishana mawazo na watu hamna. Kwa hivyo tumeamua sisi ni sauti itambae, mawazo tuwaambia nini wale vijana?
Kimimi nitasema kama vijana wenzangu, yani kule mashinani, yani tukikaa, yani tuambianane, yani tuelezane ukweli, yani tusifichane wala tusidanganyane kwa maana ati mtu akushakiza tufanye hivi, wewe basi tayari akili yako, kwa sababu hauna kitu mfukoni. Kuna vitu vingi vya kukaa na ukafikiria, yani kuangalia mtu ambaye waweza kushikana naye, huyu unaweza fanya naye manufaa fulani, nikapata kitu fulani, nikaishi na mimi. Lakini ukiona mtu huyu bana hana mwelekeo, pia waweza jitenga naye. Lakini tukishikana na tukiungana, lazima tutakuwa kitu kimoja, maana kidole kimoja hakivunji chawa.
Bana producer, word of advice, unawaambia nini?
Mimi nitasema kwa sana vijana inatakana tujitolee, tufuatilie hivi vitu ambavyo vipo nyuma yetu ambavyo hatuvijui. Na katika kuvijua ni lazima tujitolee, tufuatilie. Na katika kufuatilia ni issue kama hizi ambazo zinatutokea sisi hapa mitaani. Unaona?
Sisi ni katika harakati ya kuwa hatuna kazi wala hatuna shughuli ambayo inatuweka bizi, isipokuwa tupo tu mtaani. Changamoto ni kama zile zile tunazoziona kila siku, za mara kumetokea hivi, mara kumetokea vile. Lakini sasa tukipata miradi kama hino inatupanua akili, kwa sababu kuna vitu tutakuja tutakaa gurupu kama hivi, tutajadiliana. Hivi vitu vitakuwa ndio, hata kama hatutavishika vyote, lakini kuna mawili matatu mtu atatoka pale atakwenda naye atakaa na mwenzake, atamuelezea, jana nilikwenda mahali fulani, nikapatana na grupu fulani, kuongelewa kitu fulani, hichi kitu ni poa, waonaje tukafanya kitu kama hichi. Sasa ikiwa tutapata watu kama wale wa kusaidiana, ndio tunapata mfumo mzuri wa kuendelea katika mambo kama haya, kwa sababu mambo mabaya mabaya itakuwa ni ngumu sana kupatikana, kwa sababu sana tutakuwa tumeshikwa na haya mambo ya hii shughuli.
So far kama producer, umerekodi ngoma ngapi za kuhusiana na maswala ya amani na uwiano, maswala ya kuzuia vijana wasiingie katika itikadi kali?
Okay, mi kufikia sahii nishafanya project nyingi na watu tofauti, kuanzia mimi mwenyewe mpaka watu wengine, unaona.
Yaani project gani wewe unaona kati ya hizo ambaye mpaka leo unaona kwamba hii yani ndio project ambayo I'm very proud of, yani imegusa pale ndipo?
Hiyo project ipo kwa sahii, mimi vile sina, lakini najua kwa umbele inaweza patikana, sababu ni project ambayo nishaifanya ishakuisha, iko full yani, nyimbo imeangazia kuhusiana na ule mfumo ambao tulikuwa nao wa I the Change ya kujibadilisha, yani na kujikubali, as in kama mimi mabadiliko yaanza na mimi, unaona, kabla mtu mwingine lazima nionyeshe kwanza mimi ndio mtu mwingine afuatilie.
Imeangazia nini? Au sio? Pengine nani atanipatia uongozo mzima, kaka Idi. Naona hapa kidogo tukikaa kwa upande huu, kaka Idi akae hapa kidogo, kwa sababu huyu bwana ndio mshikadau mkubwa sana shughuli za masuala haya. Ningependa tupatie mwelekeo kutokana na I the Change na swala zima kuingia katika Sauti Itambae. Kwa ufupi tu, kwa sababu tumebaki na dakika chache.
Sasa mimi kwanza nafurahi sana kwanza kwa sababu kila nikija mtaani naona response ya vijana wenzangu ni nzuri. Kuanzia mwaka 2017 nilipoanza mradi wa #ITheChange ambao mpaka saizi mi bado ndio kiongozi wa mradi huo. Na mpaka saizi naona I the Change tena imeweza Sauti Itambae bado chini ya shirika la Yaden East Africa. Kufikia saizi naona bado tuko katika kujukumika kutafuta support za vijana upande wa biashara, ambayo ndio jukumu ambalo tumekuwa nalo kwa hii miaka 3 ambayo imepita. Na kuhusu masuala ya sanaa kama hivi, nimesikia chorus ambayo Blonde ametoa hapa hivi. Binafsi mimi kama mwanavokali na mwalimu wa uandishi wa muziki, nimependekeza hiyo chorus ifanywe na rappers ambao wako hapa wote washiriki kwenye huo wimbo ambao Alpha yeye kama producer atashiriki katika kufanya hiyo wimbo.
Au sio? Au sio?
Hiyo ni kitu ambacho tukitoka hapa tutaongelea tufanye next. Nadhani Sauti Itambae hiki ndicho kikao cha kwanza mashinani. Kwa hivyo baada ya kikao natarajia kwamba sisi wote tuko watu kama 15 hapa hivi, sio? Tutarajia kati ya wale watu 15 kila mmoja afikie watu 10. Aelezee watu 10. Hivyo ndivyo neno linasonga pole pole, kwa sababu na watu 150 tunafikia.
Mbona watu 150 hapa?
Tunapofikia watu 150, hiyo ni sauti imetambaa kwa watu 150. Na watu 150 nao wanafikia kila mmoja watu 10 10. Hivyo ndivyo tunavyopeleka sauti mashinani. Hatutaki lile vurugu kwamba tujitokeze na nini na nini. Hivi hivi unyonge tuliona huko mashinani. Wale watu wachache ambao unaweza kuwafikia, fikia hao wao, kwa sababu hao ndio ambao unaweza kuwabadilisha wewe kama ambassador wa I the Change na ambassador wa Sauti Itambae.
Alright, safi sana. Hiyo ilikuwa kikao cha Sauti Itambae Mashinani ndani ya Pentagon, majengo mapya Maweni, Likoni Sub County, bichi la Masela, au sio? Sauti Itambae. Sauti.